Wakiongozwa na mwakilishi wa kina mama wa Kirinyaga Jane Njeri, mwenzake wa Bomet Linet Chepkorir Toto na seneta mteule Gloria Orwoba, viongozi hao walieleza masikitiko yao kuhusu ongezeko la visa vya mimba za mapema miongoni mwa wasichana. Akiongea katika shule ya upili ya wasichana ya Mugumo iliyoko eneo bunge la Gichugu, Seneta Orwoba alisema kampeni yake ya kukabiliana na unyanyapaa wakati wa hedhi kwa kina mama ni kuhakikisha wasichana wote wanapata sodo bila malipo.
Ningependa tu kuambia wasichana, be proud of yourselves. God has given you the power to bring forth life. We are super women. Be proud of yourselves na msitumike vibaya.
Kulingana na seneta huyo, wasichana wengi kutoka kwa familia za mapato ya chini huingia kwenye mtego wa wanaume wanaowanunulia sodo.
Saa zingine mnadanganya hao wasichana kwa sababu wanatafuta hizi masanitary towels. Mnawadanganya, mnaingia pale huko nyuma kidogo kidogo, msichana ameshindwa kumaliza shule. Sisi tunasema na Mheshimiwa Gacheri, tunataka kuona hawa wasichana wote wamekuwa viongozi.
Mwenyeji wake Jane Njeri alisema kampeni yake ya Triple Threat ambayo inakusudia kukabiliana na mimba za mapema tayari imefikia shule 50 katika kaunti hiyo. Njeri alisema kundi lake litahakikisha hakuna msichana anayekosa shule nyakati za hedhi. Aliwataka wasichana wawaheshimu wazazi na walimu wao kwa sababu hivi karibuni watakuwa katika hiyo rika.
Triple threat ni vitu tatu. Teenage pregnancy tunapigana nazo, tunapigana na gender based violence na tunapigana na kitu ambacho tunaita mental health. Tunafanya sensitization manake tunajua ya kwamba lazima tushikilie community yetu. Tumeweza kufikia total youth groups 8,851 youths in Kirinyaga County, 50 schools na ni 14,263 students in Kirinyaga County, kanisa 29 na ni 7,975 people in Kirinyaga County.
Mbunge mchanga kabisa katika bunge la 13 Linet Toto, ambaye pia ana kampeni ya kukabiliana na mimba za mapema katika kaunti ya Bomet, aliwaambia wanafunzi hao kuwa kila jambo linawezekana, lakini bidii nayo inahitajika zaidi.
Tumepata tena fursa ya kuwaongelesha wanafunzi kwamba watie bidii wakiwa shuleni kwa kuwa hakuna kitu haiwezekani. Tumewahimiza ya kwamba wanapopitia changamoto kama hiyo wasinyamaze, waweze kuwaongelesha wazazi wao ama hata viongozi ili tuweze tuwasaidie.
Wakati wa shughuli hiyo, viongozi hao waligawa sodo kwa wasichana kutoka kwa shule za Kiburia, Mugumo, Thumaita na Kabare.
Njoti tunachana na koko, ongeza flow na doji tumejonjo.
Magdalene Munyambo, Undugu TV.